Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, furaha iliyoje aliyokwisha itufanyia basi hisani ni Mwenyezi Mungu, na tunasema asante zaidi. Tumefika hapa angalau tuweze kutenda lililo jema. Tupo katika chuo kishiriki cha Tangaza, pale ambapo wanafunzi wamekwisha kusanyika kwa minajili ya kipindi chako nambari moja katika bara zima la Afrika, Sanaa ya Kiswahili, pale ambapo tunapiga mbizi na makafi katika bahari ya kuelimishana, tusemezane, tuchangamshane na tupashane. Kumbuka hapa ndipo nyumbani, makao makuu ya vyuo, hasa katika masuala ya dini. Usiondoke. Jina langu ni Mathias Momanyi Mtukwao.
Bila shaka mtazamaji, siku zote wanasema mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Ndiposa tumerudi tena katika chuo hiki cha Tangaza University College ambapo tulikuwa hapa siku nyingi tu zilizopita, na kwa sababu walituonyesha kazi nzuri I say shukurani, tumerudi tena ama namna gani, my friend?
As barabara kaka.
Bila shaka mtazamaji, ni mengi ambayo tumekuandalia. Kumbuka kama alivyosema mwalimu Mathias Momanyi, ni kipindi pekee kanda ya Afrika ya Mashariki kinachokutanisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali za upili, na sasa tumevuka milima, mabonde hadi kule angani, ambapo sasa tumeanza safari ya vyuo vikuu. Usicheze mbali mtazamaji, ni mengi ambayo tumekuandalia ndani ya kipindi hii. Utaburudishwa, utachangamshwa, utaelimishwa na vile vile utatazama. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Ndugu Mwamkondo, kumbuka tuko peke yetu. Kuna kikosi cha majaji ambao wanatenda jamala. Hivyo basi tuanze siku zote na mwalimu wetu Kombo ili aweze kutukaribisha.
Safi, nashukuru Mathias Momanyi na Rashid Mwamkondo. Ni furahi sana kuwa katika kaunti hii ndogo ya Lang'ata na hasa jina langu ni Bwana Kikechi Kombo, mwalimu na mwandishi wa vitabu vya sekondari msingi na shule za upili. Pia mimi ni mwalimu wa shule ya upili na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi wataweza kushiriki vizuri tena katika awamu nyingine ili sote tuweze kuburudika na kuelimika kufikia mwisho wa kipindi hiki. Wama husema mtoto wa muhunzi akikosa kufua hufukuta. Nashukuru bingwa.
Bila shaka mwana wa muhunzi asiposana upukuta. Kando yake tumezingatia jinsia, raha iliyoje katika sanaa. Mwalimu wetu jitambulishe pia.
Kwa majina ninaitwa Josephine, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Niko hapa katika Chuo Kikuu cha Tangaza nikitarajia kuyaona yale ambayo wanayo kimulika Kiswahili, watupambanulie mapya yale ambayo hatuyafahamu, tuone vile wanaweza kupeleka mbele Kiswahili. Nashukuru.
Tenda jema basi, bila shaka umesikia sauti yake mwalimu wetu Josephine. Makofi kwa majaji wetu. Siku zote lazima tuanze Tangaza sanaa sanaa. Raha iliyoje! Sauti zao ndizo hizo za kumtoa nyoka pangoni, sauti za ninga. Ninga ni nani? Kuna haja tuweze kulijibu hilo. Nitakupisha na kumwelekeza mwenzangu mwanahabari Rashid Mohamed Mwamkondo aweze kukupa raha zaidi.
Naam mtazamaji, kama alivyosawirisha mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi, kumbuka ni kipindi ambacho kina sehemu mbalimbali. Sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili huwa ni kipaji changu. Kwenye sehemu ya kipaji changu, mtazamaji, ukizingatia mtaala mpya wa CBC ambao pia miongoni mwa walimu ambao wako hapa labda watajifunza kwenda kuwafunza wale wanafunzi wa junior secondary, hatujui. Kumbuka vile vile pia tuna sehemu yetu changamfu sana inaitwa Bunge la Mwanafunzi, na zaidi ya yote tuna Chemsha Bongo. Jamaa waliulizwa kipindi kilichopita wakasema halmashauri, wakasema halmashauri, wakasema halmashauri ni sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, vile vile pia kumbuka kuna uchambuzi wa vitabu na fasihi. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tutaomba mwanafunzi kutoka chuo hiki atufungulie kipindi kwa wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya. Kwa heshima na taadhima, wanafunzi, naomba tusimame.
E Mungu nguvu yetu, te baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Naam, swadakta kabisa mtazamaji, baada ya kuweza kupata wimbo wa taifa kutoka kwa wanafunzi hawa, Kama ulivyoweza kuongozwa na mtumishi wa Mungu Bwana Simiyu. Mtazamaji, karibu sasa kwenye awali ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga yako nayo enzi ya KBC Channel 1, moja kwa moja kutoka udongo wa Karen, Tangaza University College. Kutufungulia kipindi sehemu yetu hii ni Kipaji Changu, ambapo tutapata vipaji mbalimbali kutoka kwa wanagenzi wa ualimu. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tutaanza na shairi ambapo naarifiwa kwamba ndugu Omar yuko tayari kughani shairi. Je, mtazamaji, wajua sauti ambazo zinaweza zikakufanya mpaka ukalala baada ya kuamka? Omar huyu hapa.
Kwa majina najiita Omar Omar. Nimesimama mbele yenu kuwakariria shairi linaloitwa Katika Hawa Watatu Nioe Yupi Jamani? Malenga na kuja mbio, haraka nipokeni, nina langu kusudio, nataka waelezeni, nipate mafanikio, ili nitoke kizani. Katika hawa watatu ho, nioe yupi jamani? Wa kwanza yeye tajiri, mimi kwetu masikini, kanipenda kwa hiari, niwe wake wa ndoani, kafika kuniajiri, ajira yenye thamani. Katika hawa watatu ho, nioe yupi jamani?
Kwa majina ni Regan Lagat, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tangaza University College. Hapa mi ni msanii wa sanaa na niko na baadhi ya kazi yangu ambayo nilifanya ya uchoraji. Mbele yenu kitu unachoona ni mchoro wangu wa ambayo inaitwa Chini ya Bahari.
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Sadakta, tuko katika studio zetu za Tangaza FM nambari 88.1 FM. Tunakuja kukuletea mechi kati ya Manchester City na Manchester United. Ni ukumbi huu wa Wembley na ni kikombe hichi cha FA Cup Final. Nitampisha mwenzangu atupe taarifa tunapoangalia mechi ambayo imeanza tayari hivi na iko katika kasi. Mwenzangu mtangazaji mwenza ni kijana mwepesi, karibu.
So dakta kabisa, ndugu mpenzi msikilizaji, kaka watoka nitoke Vincent. Hapa tunaangalia mechi ya Manchester Derby ikipigwa pale ugani Wembley. Sitaweza kukupa lineup kwa sasa kwa sababu ya vile kasi ya mechi ilivyo. Anaanza kule David De Gea, pembezoni kulia kwake Diogo Dalot, mzaliwa wa Ureno, pembezoni kulia anapiga naye Bruno Fernandes, mchezaji mwenza wa timu ya taifa Bruno Fernandes. Nyuma kabisa anacheza na Casemiro, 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 chengo kwanza anamwacha Oi, anacheza na Ton Santos, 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 anamwacha Oi mchezaji Nathaniel Ake pembezoni kulia, hatari kwenye lango la Manchester City, fataki hiyo hatari, lalalala lalalala, go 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 go.
Mtazamaji, basi kufikia hapo ndipo tunapoikata mikatale ya sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Kipaji Changu, moja kwa moja kutoka shule ama moja kwa moja kutoka chuo cha Tangaza University College, papa hapa viungani mwa jiji la Nairobi, eneo la Karen. Kutoka Old Trafford, Manchester United 1, Sanaa ya Kiswahili 3.
Karibu na sadakta, mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari kubwa zaidi kukaa katika makao makuu ya chuo hiki ambacho tunasema ni kishiriki cha Tangaza, mahala ambapo wanafunzi wanakimeza Kiswahili, wanakitema kama lulu. Ehe, hapa ndipo. Na ukumbuke lazima tuingie katika sehemu yako ipendayo, Bunge la Mwanafunzi, mjadala mpevu, mawazo mapevu. Kumbuke katika bunge siku zote sheria hazivunjwi, na hivyo basi penye wazee hapaharibiki neno, na penye wabunge sheria haivunjwi. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Mimi najiita Omar Omar.
Omar Omar, asante sana. Jina lako nani binti?
Nami ni Faith Maundu.
Karibu sana mbunge Faith.
Vincent Musundi.
Asante sana mbunge Vincent. Upande wako?
Nami najiita Gabriel Buluma.
Asante sana mbunge Buluma.
Nami naitwa Ruth Wasike.
Mbunge Ruth Wasike, asante sana kwa kuwakilisha.
Nami naitwa Aaron Kambaga.
Asante sana Aaron Kapala, mbunge huyu akiwakilisha Tangaza.
Aaron Kambaga.
Asante sana Aaron. Hivyo basi tunaingia katika mada ya siku, mtazamaji wangu, pale ambapo tutazungumzia swala hili. Ni kweli kuwa mtoto wa kiume amesahaulika huku mtoto wa kike akipewa kipaumbele? Tazama namna bara linavyojitahidi kumshajiisha mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anashajiishwa pia. Nafasi ya mtoto wa kike na ya kiume ni ipi katika bara letu? Unapoandika utungo wowote ule hapo ulipo mwanafunzi mpendwa, kumbuka kutetea hoja hizi ni katika insha za kiuamilifu, insha za mjadala. Hebu tuanze na upande wangu, shujaa ama jasiri? Tuwape shujaa, sio? Haya, jasiri mnatetea au mnapinga? Wanapinga. Hebu tusikilize kauli zao. Je, ni kweli kuwa mtoto wa kiume amesahulika huku mtoto wa kiume wa kike akipewa kipaumbele? Tuanze na wewe bingwa.
Nataka kusema kuwa mtoto wa kiume hajasahaulika katika jamii, na hizi ndizo hoja zangu. Moja, katika urithi kwenye familia nyingi katika Afrika ama tuseme Kenya, mtoto wa kiume ndiye anapewa kipaumbele sana kuliko mtoto wa kike. Tukienda kwa hoja nyingine, kwenye spoti, ukitazama spoti nyingi ama tuseme kandanda, mchezaji ambaye anajulikana sana duniani ni Ronaldo na Messi. Lakini kwa wale wa kike hawajulikani kwa sana. Mchezaji ambaye ni ghali mno duniani ni Neymar, ambaye vile vile ni nani? Ni mwanaume. Hapo hatutasema wa kike amesahaulika. Hapo tutasema wa kike amesahaulika, si wa kiume.
Tusikilize iwapo Omar analipinga hili ama analikubali. Wasemaje mbunge?
Mimi nakubaliana nao kuwa mtoto wa kiume amesahaulika kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, Katika usawa wa kijinsia, mtoto wa kike anaonekana ni mtoto ambaye anadhulumiwa, ni mtoto dhaifu, ambapo kiuhalisia ni kuwa binadamu wote ni sawa. Katika hali hii utapata kuwa mtoto wa kike japo atatoka hapo nje ajaribu kupiga kelele kuwa anaonewa, ni rahisi watu kujumuika na kukubaliana na yeye kuwa ameonewa. Lakini mtoto wa kiume ni vigumu sana kujitetea katika tatasi kama hizo. Utapata mtoto wa kiume anajaribu kujieleza, hata kama mtoto wa kiume hana makosa, lakini atachukuliwa kuwa yeye ndio mwenye makosa. Kwa hivyo mtoto wa kike amesawiriwa kama mtoto ambaye anadhulumiwa, mtoto ambaye hajiwezi, ni dhaifu, ambapo mtoto kama huyu wa kike ana haki sawa na mtoto wa kiume, ambapo wote ni sawa katika jinsia.
Kila hoja hutetewa na kila anapoitetea basi tutajua. Haya basi, kaka kabla ya binti.
Asante. Asante kwa kunipatia fursa hii ili kupinga mjadala unaosema ya kwamba mtoto wa kike amepatiwa kipaumbele katika jamii kuliko mtoto wa kiume. Ningependa kutoa hoja yangu ya kwanza kusema ya kwamba katika sekta za ajira katika nchi yetu ya Kenya, tunaona ya kwamba maofisi nyingi ambazo ni za kibinafsi na zingine ni za serikali, ya kwamba idadi kubwa ya watu ya wafanyikazi wengi ni wanaume, ni watoto wa kiume ndio wanafanya kazi. Idadi kidogo ni watoto wa kike, kuonyesha ya kwamba mtoto wa kiume amepatiwa kipaumbele katika jamii yetu. Hoja yangu ya pili ningependa kuongelea kuhusu uongozi, ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya tunaona ya kwamba viongozi wa serikali yetu ya leo wengi, idadi kubwa yao ni wa kiume. Magavana idadi kubwa yao pia ni wa kiume, na pia wanasiasa wengine, kuonyesha ya kwamba mtoto wa kiume amepatiwa kipaumbele katika jamii yetu kuliko mtoto wa kike. Hoja yangu ya mwisho ningependa kusema ni kuhusu ndoa za mapema, ya kwamba kuna kati ya wasichana tunaomba ya kwamba wanalazimishwa kuoa wakiwa wadogo. Unapata wakati kama hapo unapata ndoto zao za kupata masomo katika shule yao inaweza kudumishwa ama inaweza kukatizwa, lakini masomo ya kijana, lakini masomo ya mtoto wa kiume itaendelea mbele, kuonyesha ya kwamba mtoto wa kiume amepatiwa kipaumbele katika jamii kuliko mtoto wa kike. Asante sana.
Kauli zake, makofi jamani, tumpatie. Haya binti Faith, unakubaliana na kauli zake? Twende kazi.
Mimi ningependa kuunga mkono wa mada ambayo inasema kuwa mtoto wa kiume ametelekezwa katika jamii ya leo. Nakubaliana na mada hii fahima kwa sababu ya hoja zifuatazo. Kwanza kabisa, mtoto wa kiume anaonekana kama mtu ambaye anajiweza katika jamii, hivyo basi ametelekezwa. Pale ambapo utapata mtoto wa kiume ikifika ni amekumbwa na tatizo lolote, hawezi kwenda kuelezea mtu au mtu amsaidie, kwa kuwa mtoto wa kiume anaonekana kuwa yeye mwenyewe anaweza na ana uwezo wa kutatua shida zake. Hivyo basi anakosa mwelekezi, mtu wa kumwelekeza jinsi atakavyotatua matatizo katika ambayo anamkumba maishani mwake. Jambo la pili, kuna haki nyingi ambazo zinatetea mtoto wa kike ukilinganisha na haki zile ambazo zinatetea mtoto wa kiume. Aje? Kwa mfano, mtoto wa kiume katika masuala ya ubakaji, watoto wa kiume wanabakwa. Lakini ukiangalia hao watoto wa kiume ambao wanabakwa, idadi kubwa ya kesi ambazo ziko kotini ni zile za mtoto wa kike ambaye amebakwa. Lakini mtoto wa kiume ule ambaye alibakwa, hakuna mtu ambaye anajitokeza kumtetea mtoto huyo wa kiume.
Makofi tumpe jamani. Ngoma ni kali zaidi. Tata zikishinda zitatatuka. Tusikilize anasemaje mbunge katika upande wangu wa kushoto.
Ninapinga kauli hii Kwa hoja ambazo naenda kuwasilisha, kwanza tunapata kwamba wanawake wanadhulumiwa na kunyanyaswa bado. Hapa utapata ya kwamba wanawake wamefanywa kuwa chombo duni. Kazi yao tu ni kulea watoto ama kuzaa na kuketi nyumbani, hawahusishwi mahali popote. Hoja ya pili ni katika sekta ya elimu. Hapa nitaangazia maeneo mbalimbali haswa vijijini. Utapata kwamba mtoto wa kike ndiye anapewa mtoto wa kiume ndiye anapewa kipaumbele kwenda kufundishwa. Ama tuseme wazazi wakipata angalau pesa kidogo, watataka kumfunza mtoto wa kiume wamwache ule wa kike, kwa sababu wanaona kwamba wa kike ataenda ama ataoleka kwengine, ilhali huyu wa kiume ambaye wanapendelea wafunze atakuja baadaye kuwasaidia na kujenga nyumbani kwao. Hoja ya tatu ni sekta ya kiuchumi, ambapo utapata kampuni nyingi, kampuni ndogo ama niseme kampuni nyingi tu utapata kwamba wana asilimia kidogo na asilimia ambayo viti nafasi ya wanawake katika kampuni hiyo ni chache ikilinganishwa na wanaume. Wanaume watapewa angalau viwango vya juu katika ile kampuni na vya kati pengine, huku wanawake watajikita kwa vile viwango vya chini. Wanajikita hapo kwa viwango vya chini kwa sababu wanaona kwamba madhara baadaye yatajitokeza. Kwa mfano, wapate mimba, hawataweza kufanya kazi, ndipo maana labda wanapewa hivyo viti vya chini. Na hiyo ndio sababu napinga maoni haya. Asanteni.
Asante mbunge, nikitumai kwamba jinsia ya kike haizai, inajifungua, sio? Alafu haipati mimba, inahimili, sio? Asante sana, makofi kwake jamani. Tuko chonjo zaidi katika fasihi, wanakuambia utusani unaoepuka sana. Tusikilize anasemaje mbunge Vini.
Naam, mimi naunga mkono kauli hiyo kuwa mtoto wa kiume amesahaulika, na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni kuwa katika serikali yetu ya hivi sasa unapata kuwa tuangalie nafasi ya uongozi. Unapata kuwa kabla ya hata sisi kwenda kufanya uchaguzi pale, tuko katika kampeni pale, unapata kuwa mtoto wa kike ashatengewa nafasi zake ambazo ni 47, na nafasi hizo ni marufuku kwa mwanaume kugombea. Nafasi hizo ni wale wanaowakilisha mtoto wa kike katika maeneo yote, majimbo yetu 47. Hatujapiga kura, wako mbele na 47. Mtoto wa kiume ako 0. Anaanzia pale kwa sufuri, ang'ang'ane, akishindwa na wa kike bado anabaki 0, wa kike akiendelea tu kukimbia mbele. Hoja ya pili, katika serikali yetu napata katika hata kwa kupeana mikopo.
Yaani unamaanisha tuwe na men rep?
Kungekuwa na usawa wa watoto wa kiume na wa kike, kungekuwa na wanaowakilisha wanaume na anayewakilisha wa kike.
Oh. Women rep? Oh, wana men rep. Do.
Kwa sababu katiba inasema atakayetaka uongozi basi aende atafute kura, akipigiwa anakuwa kiongozi. Mbona sasa unampendelea mtoto wa kike, wanamuundia yake, wanamwacha wa kiume?
Do. Makofi kwake jamani.
Hoja ya pili ni kuwa katika kupeana mikopo unapata kuwa serikali, hata tunapozungumza sasa hivi, najua wengi wetu tunaufahamu ile benki ambayo ni ya wanawake pekee hapa nchini Kenya.
Do.
Kwa Kiingereza Kenya Women Microfinance Bank, KWEFT.
Do.
Hakuna jinsia ingine itakayopata usaidizi kwenye ile benki kama wewe sio wa kike.
Wacha.
Hiyo benki imeundiwa ni wanawake peke yao, ni watoto wa kike. Hivi mniambie leo mumeona wapi huku nje mkitembea benki ya mwanaume ambayo wameita Men's Microfinance Bank? Haipo.
Ongeza makofi jamani. Matwa anafurahi sana mwelekezi wangu. Tuendelee.
Katika ulingo wa mwelekezo wa maadili katika jamii. Sasa hivi mtoto wa kiume ameachwa ajifunze mambo kivyake, hata anapokosea wanamuona wacha yeye ajielekeze tu. Sasa hivi unapata kuwa ukifanya takwimu kuanzia mwaka uliopita, mwaka wa 2020 na hivi sasa tukiongea, Unapata kuwa takwimu katika kutoka magereza zetu zinaonyesha kuwa waliofungwa pale wengi ni watoto wa kiume. 25,700 ya wale ambao wamefungwa pale ni watoto wa kiume. 3,000 tu na 700 ndio watoto wa kike.
Yaani majambazi wengi ni wa kiume.
Ni wa kiume kwa sababu gani?
Makofi kwake jamani.
Ni wa kiume kwa sababu wamekosa maadili. Jamii imemwachilia mtoto wa kiume ni kana kwamba ajifunze. Ile inamuelekeza sana huyu mtoto wa kike. Pia unapoangalia hata katika serikali yetu na zile sheria zinapoundwa zinamtetea sana mtoto wa kike. Kama hivi majuzi mtoto wa kike angeingia katika mahusiano na wafanye pale watengane, ungepata wangefikishwa kotini, mali ingegawanywa katikati bila hata kuangazia kama huyu aliyekuwepo alizalisha hiyo mali ama kazi yake ilikuwa tu ni kuangalia mume wake akienda kazi nini, lakini mali wangegawanywa katikati. Na pia mtoto wanapoachana, mtoto anasema aende na mamake. Mtoto wa kiume haruhusiwi, ingawaje ni yeye aliye pia alikuwepo mtoto huyu akipatikana, lakini hawamruhusu kuenda na mtoto. Naam.
Makofi jamani kwa Kevin. Mbunge matata sana huyu. Kaka jitete.
Nikiangalia katika katiba yetu ya mwaka 2010 inasema ya kwamba kila mtu ako na haki yake, aidha wa kike ama wa kiume ako na haki usawa. Sioni ya kwamba maana ya kusema ya kwamba ati mtoto wa kiume hana haki katika jamii yetu. Tuko na haki yetu. Sisi watoto wa kiume tuko na haki katika nchi yetu, sababu katiba inasema mtoto wa kike na wa kiume wako na haki sawa. Sioni tofauti ya kusema ya kwamba ati mtoto wa kiume haki yake hazipiganiwi. Zinapiganiwa katika jamii yetu ya leo. Na pia ningetaka kumkosoa ndugu yangu Vincent hapa ambaye amesema ya kwamba ati hakuna ati jela za watu wengi ni za wanaume katika jamii yetu. Pia ningetaka kusema nimeona jela ambayo imejaa wanawake. Wanawake wako wamehusika katika jela na kufanya makosa labda, na pia wamewekwa katika jela ama hapo sasa ndio ni kuonyesha pia kuna idadi kubwa ya wanawake ambao wako katika jela kutokana na kutofuata maadili ya nchi. Asante sana ya sheria.
Barabara kabisa. Kwa hivyo tuvuke tusivuke? Tuvuke tusivuke? Wao wavuke wao. Haya basi, katika pata shika nguo kuchanika, mpenzi mtazamaji, kumbuka ni sehemu ya kwanza ya bunge la mwanafunzi. Tukirudi Chemsha Bongo itakolea zaidi, lakini katika uamuzi majaji watatuambia mengi zaidi baada ya Chemsha Bongo. Usiondoke. Sadakta mtazamaji, kumbuka unaendelea kuisikiliza na kuitazama Sanaa ya Kiswahili hapa tu KBC Channel 1. Kumbuka unazidi pia kutuwasilisha ama kuwasilisha ujumbe wako katika mtandao hapo, ukiangalia katika KBC Channel 1 hashtag Sanaa ya Kiswahili. Asante sana mashabiki wetu katika shule ya Kabarak. Anasema Charles Anthony, kazi kuntu zaidi inapendeza zaidi kuliko nyama ya nyongeza, endeleza tu kazi na kuelimisha taifa. Anasema pia kwamba nawapata kutoka Mombasa, sehemu za Kisauni na sehemu za Mikindani, Alex Bosire wakiwa na Joseph Onchonga kutoka sehemu zile. Endelea kuwasilisha ujumbe wako katika mtandao, tutazungumza zaidi. Tunaingia katika Chemsha Bongo, na hapa ndipo Tangaza inatangaza mabingwa. Upande wangu wa kushoto wapo wanafunzi ambao pia ni walimu, tusikilize sauti zao. Jina lako kaka?
Mwanzia Joseph.
Mwanzia Joseph, asante sana. Jina lako binti?
Rebecca Neema Shehe.
Barabara, Rebecca Neema Shehe, asante.
Vincent Musundi.
Asante sana Vincent Musundi. Upande wangu wa kulia tuanze na binti
Shalin Zablon.
Shukran Malkia. Jina lako bwana mdogo?
Onyango Ferdinand.
Asante sana Fedi. Jina lako?
Ruth Wasike.
Sadakta zaidi. Tukiingia katika swali la kwanza, maswali mepesi sana. Tambua na ueleze vipengele vya umilisi wa kimsingi vinavyokuzwa ama unaokuzwa. Umilisi unaokuzwa ni upi? Tambua na ueleze vipengele vya umilisi wa kimsingi unaokuzwa.
Naam, vipengele vya umilisi vinavyokuzwa na huu mtaala huu mpya wa umilisi ni kuwa ni kipengele cha ubunifu.
Ubunifu umegonga ndipo. Ya pili?
Kipengele cha ushirikiano.
Ushirikiano.
Kuna maarifa ya kidijitali,
Maarifa ya kidijitali umegonga ndipo.
uwazaji kina.
Wazaji kina. Nomino mashua ipo katika ngeli gani? Nomino mashua ipo katika ngeli gani? Naam.
Ngeli ya izi.
Ngeli ya izi, makofi kwake jamani. Inapendeza sana. Hebu tusikilize. Eleza njia bora ya kumshirikisha mzazi au mlezi katika kutimiza malengo ya CBC.
Kuna njia mbalimbali za kumshirikisha mzazi au mlezi katika kutimiza malengo ya mtaala mpya wa umilisi.
Wewe wa umilisi. Naam.
Njia ya kwanza ni pale ambapo waweza pea mwanafunzi kazi apeleke nyumbani ili akasaidiwe kufanya na wazazi wake.
Asaidiwe kufanya na wazazi wake. Tuendelee.
Njia ya pili, kuna mahitaji ambayo mwanafunzi anapaswa kuwa nayo wakati wa mafundisho hayo. Kwa hivyo ni kuambia wanafunzi, wakaambia wazazi wakanunuliwe vile vifaa au yale mahitaji ambayo wanataka wakati wa mafundisho hayo.
Barabara kabisa. Mpige makofi bwana. Sharon anaongeza ama unapunguza? Haya basi tutaendelea. Tambua stakabadhi za kitaaluma muhimu za kufundishia. Stakabadhi muhimu za kitaaluma za kufundishia.
Kamusi.
Ehe, kamusi. Ehe.
Maazimio ya kazi.
Maazimio ya kazi.
Silabasi pia na vitabu vile ambavyo silabasi imesema vitumike.
Silabasi ipo Ehe, zile rekodi za kazi na za tathmini, sio?
Naam.
Makofi kwake jamani. Ili jeshi limekaa vizuri sana. Itabidi niwarahisishie swali jingine hapa, angalau mambo yawe mepesi sana, sio? Tusema katika taifa la Kenya mnajua mambo halisi, tunayatumia macho yetu kuyaona, sio?
Naam.
Rangi ya chini katika upinde wa mvua inaitwaje? Rangi wanaume mpo na wanawake do. Haya basi nitalipeleka mwenyewe. Hiyo rangi inaitwa urujuani. Urujuani, violet. Swali jingine. Tambua mkakati bora wa kutumia mtandao kufundisha CBC ama ukipenda mtaala wa umilisi. Tambua mkakati bora au mikakati bora ya kutumia mtandao kufundishia mtaala wa umilisi CBC. Mbinu gani bora? Mkakati ni mbinu.
Kutumia video. Kutumia video.
Tunaweza kutumia video, umepata mwanzia, kumbe umejitahidi.
Katika ufunzaji wa matamshi unaweza pia kutumia wanafunzi kusikiliza matamshi kutoka kwa mtaalamu.
Mtaalamu.
Naam.
Kutoka kule kwenye kile kinasa sauti kile, sio?
Naam.
Unakicheza wanasikiliza, sio?
Ndio.
Hapo umegonga ndipo. Kingine?
Na pia tunaweza tumia picha mbalimbali, mfano unaweza kuja na kitu darasani uonyeshe.
Kitu gani kinaleta darasani hiki?
Mfano kama unafunza inafuatilia na kile ambacho unachofunza. Kwa mfano kama unafunza, ukifunza mimea unaweza kuja na mmea ambao unafunza.
Tufunza mimea.
Waonyeshe huu ni mmea.
Na kama tufunza ng'ombe ama ngamia, tumleta ngamia darasani?
Tutaleta picha ya ng'ombe.
Oho, picha.
Naam.
Kupitia zile kamera zetu, sio?
Naam.
Makofi kwake jamani. Na mwisho Ferdinand, video tumecheza za kutumia tovuti zetu zile internet, sio? Alafu tukacheza ndani katika zile YouTube channel zetu, wanasema mambo mengi tu. Barabara kabisa. Swali jingine tuwasema umati wa watu. Je, kikoa? Kikoa
Cha wachawi.
Tena?
Cha wachawi.
Kikoa cha wachawi. Makubwa haya. Kikoa cha waimbaji. Jipigie makofi kwa kufeli. Hatuna budi. Haya basi, kumalizia swali la historia. Kwa kawaida tunaangalia mambo mengi. Katika bendera ya Kenya, rangi ya chini kabisa inaitwaje?
Kijani.
Rangi ya manjano kijani, sio? Basi ni rangi ya kijani. Makofi, amejaribu.
Baada ya kuisikia sauti ya Mwakenya amepata mwongozo mzuri sana. Hatuna budi kwenda kwa majaji wetu angalau waweze kutupatia tathmini yao. Wameona wanafunzi na masuala ya mapisi historia, kazi kweli. Tuanze na Mwalimu Kombo kabla ya dada.
Pamekuwepo na makundi haya mawili, wanafunzi ama wanazuoni ama wanagenzi wa Chuo Kikuu Kishirikishi cha Tangaza. Hapo je, mashirika ya kimataifa kama mashirika ya Umoja wa Kimataifa hasa yamechukulia vipi swala hili la usawa wa kijinsia katika duniani hasa? Na kwa kweli kwamba wanafunzi wamejaribu kutungana katika kitengo cha Chemsha Bongo, ndio hawa ni wanafunzi hasa ni walimu wanaokwenda hasa kuangazia mtaala wa CBC, na pale kwamba umeshika kasi sasa tayari na umefungia katika grade ya 7. Na katika mtaala huo wa umilisi lazima uweze kujua hasa mtaala wa umilisi, waweze kujua vitengo vya umilisi ambavyo vinazingatiwa, yani ubunifu, ushirikiano, umoja na uwajibikaji. Na hasa vitengo hivi vinarejelewa vipi mwanafunzi unaporejelea mwanafunzi jambo katika ile unapoingia dhana ya umoja, hasa silabasi nataka tumjenge vipi huyu mwanafunzi katika jamii katika siku zijazo, ambapo lazima anapotoka pale shuleni aweze kujua namna ya kushirikiana na wengine, namna ya kuheshimu wengine katika jamii, uwajibikaji, lazima aweze kujituma na kuweza kushirikiana na wengine katika swala hilo. Vile vile katika dhana ya mzazi, natumai katika swala la CBC hapa ndipo pana kizungumkuti kidogo, kwa sababu kwamba mwanafunzi katika lazima aweze kuzingatia viwango. Katika kiwango cha chini mwalimu mwanafunzi kumradhi, mzazi anapaswa kucheza sehemu kubwa, lakini unapata kwamba katika viwango vya juu hususan katika grade ya 7, ya 8 na 9, hapa ndipo mwanafunzi anapaswa, kwa sababu kwamba kuna mada ambazo mwanafunzi anazielewa lakini mzazi hazielewi. Hapa kwa hivyo ndiposa mwanafunzi anapaswa kwenda kumweleza mzazi yale ambayo amesoma pale shuleni na mzazi aweze kutoa maoni yake. Lakini unapo kwamba katika vitengo vya chini labda pale mzazi ana ubunifu na mzazi ana ufahamu kubwa, anaweza kumsaidia mwanafunzi katika kitengo kile. Mkakati bora wa kutumia mtandao, labda pale kuna kuzingatia, hasa tunazingatia mtandao, hatuzingatii masuala mengine kama picha darasani ama nini. Lazima ukwende pale, lazima pawepo na mtandao, na katika kwenda katika mtandao, sio ambalo tunaangazia kubwa zaidi ni mtandao salama, kwa sababu kwamba katika mitandao kuna baadhi ambapo wanaweza kwenda katika wavuti zingine ambazo si muhimu. Kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kuelekezwa namna ya kurejelea mtandao salama, na katika mtandao salama aweze kujua mitandao ambayo si salama, ambayo hapaswi kuweza kudokoa mitandao ya sampuli hiyo, lakini arejelee mitandao ambayo itamfaa tu katika swala la elimu. Katika kitengo cha nomino za makundi waweze kufahamu nomino mbalimbali. Kuna nomino za jumla, nomino za wingi, nomino za makundi ambazo mwalimu ameangazia, nomino za pekee ambazo zipo, na hasa kutolea mifano. Natumai wanafunzi wamejaribu. Kati ya 10 ndo hapa alama 8 bingwa. Nashukuru.
8 kwa 10, makofi kwao. Sikie sauti ya Bi Josephina, mwalimu wetu, dada yetu.
Asante, nashukuru Bwana Momanyi kwa wakati huu. Kweli kabisa mbiu ya mgambo imelia huku Tangaza na tumepata kuna jambo. Wanafunzi, wanagenzi wamejaribu kutuelekeza mambo yalivyo katika jamii, katika mbunge la wanafunzi. Tumeona hata mojawapo ya umilisi katika mtaala wa kisasa wa uwazaji kina ukijitokeza pale ambapo hoja nzito zinatolewa zikiwa zinaunganishwa na takwimu, ambapo mtetezi amejaribu kuvusha wengine waende upande wake. Hapo tunawapa kongole. Tumeona pia masuala ambayo yanahusu jinsia ya pande zote mbili, ya kike na kiume, yakishughulikiwa katika hilo mbunge. Kuna yale ambayo pia yamejitokeza katika majadiliano ya wanagenzi hawa kuonyesha kwamba wanayaelewa yale yanafanyika pale katika jamii. Tukija upande wa mila na desturi ya jamii tofauti. Vile vile nyongeza tu pale ni kwamba ni matumizi ya msamiati wa adabu ambao tunasisitiza uweze kujitokeza katika yale majadiliano. Kienda upande wa chemsha bongo, kama vile mwenzangu amesema Bwana Kombo, nafasi ya mzazi katika masomo kwa sasa, katika mtaala wa sasa Ni nafasi ya muhimu sana, na ndiposa wanafunzi wanasoma wakienda pale nyumbani. Manake mazoezi zaidi yanatakiwa kufanywa pale nyumbani, ambapo mwanafunzi anamshirikisha mlezi au mzazi wake kwa yale ambayo amejifunza shuleni, na hivyo kufanya mazoezi zaidi na kumwelekeza yule mzazi, kumwelekeza yule mwanafunzi pale ambapo anaonekana anaenda kombo kwa yale ambayo yeye mwenyewe anayafahamu. Kwa mfano tukija katika somo la matamshi ya maneno tofauti, mwanafunzi pale ataweza kumtamkia mzazi maneno ambayo aliyasoma pale darasani, na mzazi anaweza kumwangalilia muda ambao anatumia kutamka yale maneno. Kama sasa tunavyofahamu kwa sasa kuna idadi ya maneno ambayo yanapaswa kutamka kwa muda fulani. Kwa hivyo mzazi hapo atakuwa ameshirikishwa ipasavyo. Na kwa hayo nawapongeza walimu wetu kwa yale ambayo wamezungumza, wamekipanua Kiswahili kweli kweli, wamekimulika, kinaangaza katika Tangaza, na kwangu mimi itawapa 8.5. Asanteni.
Barabara, makofi kwao jamani. Asante sana. Baada ya kusikiliza hayo, mpenzi mtazamaji, kumbuka tutakuwa tunaingia katika sehemu ya mwisho ya uchambuzi wa vitabu na fasihi tukifunga kazi. Usiondoke. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Asante sana mtazamaji, karibu katika sehemu ya uchambuzi wa vitabu. Hii ni sehemu ambayo makusudi inanuia kumkuza mchapishaji, hata mpenzi wa lugha na msomaji wa vitabu. Stadi ya kusoma ni muhimu zaidi, na hivyo basi kwa manufaa ya kwako wewe mdhamini wa kipindi siku zozote zile. Katika sehemu ya uchapishaji ndivyo basi tunaangazia mchapishaji wa wiki na mwandishi wa wiki. Leo tunaangalia mwongozo wa Nguu za Jadi, kazi iliyoandikwa na jaji wetu Kombo, alafu na imeandikwa na mwalimu Onyoni katika chuo kikuu cha Daystar. Wanasemaje? Kwenye kazi hii aliyoandika Profesa Clara Momanyi, dada anasema hivi, kuna wahusika pale ndani kama vile Mzee Shauri na Bitesi. Tunaangalia namna maudhui mbalimbali yanavyoshughulikiwa kama vile elimu, masuala ya uchochoro ukipenda umaskini, swala la dini. Vile vile ameshughulikia swala la dhulma kwa kina zaidi, pale ambapo anashughulikia masuala haya ya uchochole na dhulma, bila kusahau baadhi ya masuala kama vile ufisadi, utalaleshi, afya ya kiakili na mambo mengi zaidi. Unapokosa kufikiri na kutenda jambo linalokusudiwa na jamii, unakosa afya ya kiakili. Unapofanya mambo ambayo yanakiuka desturi za jamii, unakosa afya ya kiakili. Mwandishi anasema nini katika Nguu za Jadi? Hivyo basi mchambuzi ambao ni walimu wetu wa mwongozo wamezama kwa kina kuweza kuangazia katika jamii yetu leo na jamii za zamani, kuweza kuianisha na kuleta mambo haya wazi. Pata mwongozo huu uweze kujishindia maarifa. Elimu ni bahari, katu haishi zinge. Barabara kabisa mtazamaji, tumeifika katika ukingo, lakini katika fasihi tunasema hapa ndipo tunasemezana. Siri ya fasihi ni moja. Unaweza ukatetea uongo ukawa ukweli, kwa sababu anaposahisha siku zote msahishaji anaangalia utetezi wako wa hoja. Hebu tuangalie katika Bembea ya Maisha, mwandishi wetu anavyosema kwamba wahusika wapo, lazima tuone walimu wetu kama wamechambua kwa kina. Naomba nianze na upande wangu wa kushoto. Jina lako?
Aida Ilusa.
Aida, asante sana. Jina lako binti?
Rebecca Neema Shehe.
Rebecca Neema Shehe, asante sana. Jina lako?
Shailene Nyaboke.
Tuko pamoja Nyaboke, asante sana. Upande wangu wa kulia, jina lako nani?
Shalin Mosweta Zablon.
Shalin Mosweta Zablon, asante sana.
Onyango Ferdinand Wafula.
Nyango Papa Fedi.
Ruth Wasike.
Ruth Wasike, asante sana. Hivi basi wanawakilisha, hapa ni mwangaza, hapa ni angaza. Tuone kati ya angaza na mwangaza gani kali. Neema ambaye ni muhusika katika Bembea ya Maisha ana sifa zake na umuhimu wake. Taja.
Kwanza, Neema ni mhusika mkuu ambaye amedhihirisha kuwajibika, ni mwajibikaji. Tunapata kwamba ameweza kufunza ama kuwezesha elimu ya ndugu zake na pia mtoto wake ambaye ni Lemi.
Mwingine anaweza kuongeza kule, wape wote washirikiane.
Vile vile Neema ni mwenye moyo wa kujitolea. Tunapata kwamba licha ya yeye kuoleka, angali anajitolea, anarudi kwao kusaidia wazazi wake kupambana na ile hali duni ambayo walikuwa wakipitia.
Mwingine pia anaweza kuongezea pale.
Na pia tunampata Neema akiwa mwenye heshima. Baada ya kuteswa na baba yake, tunapata jinsi ambavyo babake Yona anavyowatibu, anavyowaelekeza si vyema, lakini mwishowe baada ya Yona kujua makosa yake, anarudi anaomba msamaha na anarudi. Lakini kwa jinsi tunapata Neema ni mwenye heshima, bado ako na ule uwezo wa kumsamea babake na kurudiana naye. Tunaona jinsi ambavyo anamheshimu babake.
Barabara kabisa, makofi kwao. Barabara kabisa. Tukifika katika swali la pili, nanyi pia nipe sifa na umuhimu wa Asna.
Asna ana msimamo wa kipekee. Unapata kuwa Asna alikuwa mtoto wa Yona na Sara na alikuwa mtoto wa pili baada ya Neema. Sasa Neema, baada ya Neema kuwa mgonjwa akapelekwa kwa Asna kuishi kule, ndipo akaweze kuugua akiwa huko. Asna anasimama na kulinda mzazi wake, ingawa chumba chake kilikuwa kidogo. Alikaa na mama yake akaweza kumlinda. Alisimama kujitetea kukaa na mama yake.
Asante sana. Na wewe binti?
Tunaweza sema pia Asna ni mwenye bidii pale ambapo anasoma chuo kikuu na kupata degree.
Na wewe binti, okay?
Pia tunaweza sema kuwa Asna ametamauka pale ambapo anatumia maisha ya wazazi wake, jinsi ambavyo walikuwa na matatizo ambayo walikuwa wanapitia kwenye ndoa, anatumia hayo kusema kuwa ataolewa kwa sababu ndoa ina matatizo mengi.
Amejaribu sana upande wa pia makofi. Tukimalizia kwa kurejelea tamthilia hii, eleza namna mila na desturi zinavyoweza kuzua migogoro katika jamii. Eleza namna mila na desturi zinavyozua migogoro katika jamii.
Katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha unapata kuwa wazazi wa mke hawaruhusiwi kulala ama kuishi kwenye nyumba moja na bwana ya mtoto yao. Kwa hivyo Neema alipokuwa mgonjwa, Sara alipokuwa mgonjwa, Neema akamchukua. Ilikuwa vibaya sana Sara kulala kwake Neema. Ilizua mgogoro kati ya Bunju na Sara. Bunju na Neema ilizua mgogoro, ikabidi Sara aende alale kwa Asna. Kwa hivyo kulikuwa na mgogoro kati ya familia ya Neema na Bunju.
Rebecca She?
Pia kuthaminiwa kwa mtoto wa kivulana hasa katika jamii za Kiafrika.
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume samahani, hasa katika jamii za Kiafrika zinaleta mgogoro kati ya katika ndoa ya Neema na katika ndoa ya Yona na Sara, kwa sababu inafikia mahali Sara anaanza Yona anaanza kumpiga mkewe Sara kwa sababu hajamzalia mtoto wa kiume. Kwa hiyo hali ambayo inamsababisha Sara kuweza kupata ugonjwa wa moyo baadaye kutokana na kusemwa ama kusutwa na jamii kwa hali ile ya kuweza kwamba hakuwa na uwezo wa kuweza kupata mtoto wa kivulana ama wa kiume.
Asante sana wapenzi watazamaji, raha siku zote ni kukutana na wanafunzi. Hatuna budi kwenda kwa majaji kufunga kitengo hiki. Tuanze sasa na dada yetu Josephine.
Asante sana Bwana Momanyi. Wanagenzi wa Tangaza tumeona wamebembea katika kazi ya fasihi, na kama vile tunavyojua fasihi ni kioo cha jamii.
Kweli.
Yale yote wamezungumzia ni yale ambayo yanajikita katika jamii halisi ambayo tunayo sasa. Kwa yale ambayo wametuelezea ni kweli tumepata sifa kadhaa za wahusika mbalimbali katika tamthilia ya Bembea. Na pale ndiposa ningependa kutaja kwamba Neema ni mhusika mjenzi katika ile kazi, wala sio mhusika mkuu. Tunaweza kuelewa sifa za Neema kupitia kwa kauli zake mwenyewe zile anatoa na vile vile kauli ambazo zinatolewa na wahusika wengine katika ile kazi. Na kama vile mmetaja baadhi ya sifa zake ni kweli zinadhihirika katika ile tamthilia. Naonekana mwenye bidii, anasuluhisha matatizo yake katika maisha, na vile vile ni mwenye upendo. Tutamuona baada hata ya kuolewa hajasahau wale wazazi wake, bado anazidi kudhihirisha ule upendo kwa kuwasaidia wazazi wake pale nyumbani. Na vile vile ni mfano wa kupigiwa katika hata jamii ya sasa na wanawake walio kwenye ndoa, kwa sababu ni mfano mzuri, anaonyesha namna ambavyo mwanamke anapaswa kuhusiana na mumewe. Sifa zake ambazo zinakisia ukweli wa maisha ya kisasa.
Mwalimu mrefu barani Afrika Kombo bin Shwari.
Safi.
Nasemaje?
Naam, nipo na shukuru bingwa. Wanafunzi kwa kweli wapata kwamba wamejitenga katika kitengo cha fasihi na wakawa wanatetea hoja kwa mujibu ulivyouliza swali. Swali la kwanza likawa limemlenga muhusika huyu Neema na swali la pili likamlenga muhusika Asna. Wahusika hao wote wamejiri na ni kama wahusika wakuu, wamejiri kama wahusika wakuu katika tamthilia ya Bembea ambayo imeandikwa na mhadhiri huyu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Timothy Moriasi Arege. Na sifa za Neema kwa kweli kwamba zimebadua vizuri, wamesema kwamba mwenye heshima, mkarimu, amkaribisha mamaye pale pale kwake, mvumilivu, kupata kwamba alivumilia. Tunaona kwamba alipopata ile ajali ya ndege na kuweza kuchukuliwa na wale flying doctors, na kupata kwamba hatimaye akaweza kupata afueni. Mwenye bidii, amejituma pakubwa, ambapo amefunga safari mpaka vijijini na kuweza pia pale nyumbani pake anakwenda kufanya kazi antarazaki ili kwa minajili ya kuikimu aila yake. Pia ni mwenye heshima ambapo imejiri pakubwa. Asna tunaona kwamba sifa mojawapo ambayo imejiri mkengeushi, na tunaona anavyozungumza na mamaye anapo mzuri katika kile chumba chake katika ule mtaa wa kimaarufu wa mtaa wa kifahari. Anasema kwamba yeye anaishi maisha ya tomboy. Pia tunaona kwamba ni mkarimu, anamkaribisha mamaye na kuweza kumshughulikia pale. Ni msomi. Wote wawili Neema na Asna ni wasomi, wamesoma hadi katika chuo kikuu. Pia tunaona kwamba sifa nyingine za huyu Asna ni mwenye fitina, kwamba anamfitini hasa mmewe au shemeji Bunju, na anasema kwamba jamaa anaishi maisha ya kipunda. Kwa hivyo lakini licha ya kuwa na hela ni gwinji, lakini mamaye anamwambia swala hilo awaachie wenyewe kwa sababu ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mpyaro pia na mzembe. Unaona kwamba anavyoishi pale, anasema kwamba hataki kuweza kushughulikia na kuweza kuandaa mazingira mazuri pale katika chumba chake. Kweli wanafunzi wamejaribu bingwa, na kati ya alama 10 nitawapa alama 8. Nashukuru bingwa.
Barabara kabisa. Wanasema Waswahili kwamba kumbwaya haisemi uongo. Wewe ukisikia wakisema majaji wetu, bila shaka wamekupa kasma yao nusu binusu chambilecho. Profesa Said Ahmed Mohamed. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi. Usiondoke.
Naam, barabara mtazamaji, ukistaajabu ya Shakahola utayaona ya Naivasha. Kufikia hapo mtazamaji, hatuna budi kulikunja jamvi la kipindi Sanaa ya Kiswahili kwa hisani kubwa ya chuo hiki anuwai cha Tangaza. Ama kweli wameangaza na wametangaza. Bila shaka mafunzo wanayopata ya ualimu wakirudi kule kuwafunza wanafunzi wetu ambao labda watakuwa ni watoto wangu, Watoto wa Momanyi, watoto wa Mugure, watoto wa Matuo, watoto wa Wafula, watoto wa Regan. Itakuwa raha bin burudani. Kutoka kwangu nasema sina la ziada. Imekuwa furaha ndani ya runinga unayoenzi ya KBC Channel 1, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Hadi juma lijalo, kipindi sawa na hiki, wakati sawa na huu, shule au taasisi tofauti. Imekuwa wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Kwa herini.
Fahari iliyoje mtazamaji kukutana siku zote. Mswahili anakuambia waganao ndio wapatanao. Katika safari hii tumepiga mbizi na makafi katika chuo hiki kishiriki cha Tangaza. Hakika tumepokelewa kwa staha na taadhima, mlahaka usio kifani. Mwenyezi Mungu awape jaza zake za heri, awaepushie shari. Tunasema shukran jazila. Kumbuka wote ambao wamefanikisha hili, akina Sister Jane, akina Brother Paulus, tunasema siku zote Mungu afidie jasho lenu. Tunasema ni asante pia wanafunzi katika kitivo cha Kiswahili, walimu hususan ambao wamejikusanya kwa subra wakaweza kuwa na taadhima na maadili ya kupigiwa mfano. Hiki ni chuo cha kipekee, hapa ni nyumbani. Tumefika na tumeondoka, ila tutakutana. Milima ndiyo haikutani. Jina langu ni Double M mtu kwao, Mathias Momanyi. Cheers.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila.